Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mrembo Sanchi, Sanchi World, Sanchoka. Sanchi bwana ameweza kuposti hapa video katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mtoto anatembea lakini hapa bwana alikuwa anaenda kupanda ndege, naenda kupanda ndege, naenda kupanda ndege. Sasa wowowo linavyotikisika humo kwenye suruali ni kama vile kuna uji umebebwa mle. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba yani, cha maana unachoringia ni makalio tu, huna kingine cha kuonesha Watanzania. Huyu akaja akasema kwamba wenzangu na mie kwenye moja na mbili. Huyu anasema kwamba mwenye makalio makubwa mjini ana uhakika wa kula kuliko msomi wa chuo kikuu. Huyu akaja akasema peleka watoto wako shule, wasijeona makalio ndo suluhisho la maisha yao. Huyu akaja akasema kwamba huyu ana degree jumlisha na hayo mawowowo, sasa sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba hawana uhakika ndio maana wanakaa uchi. Huyu akaja akasema kwamba sijui niuze tu ile nyumba yangu ya urithi jamani. Huyu akaja akasema unatafuta laana ya mzee wewe. Anasema kwamba mzee wako kaitunza nyumba yake, wewe unataka uiuze kisa makalio. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, ushapata mteja wa kumuuzia nyumba ya mzee wako au bado nije ninunue mimi? Huyu akaja akasema kwamba okay, budget ya Sanchi kwa siku chai asubuhi ni 100,000, chakula cha mchana 150,000, chakula cha jioni pamoja na vinywaji 350,000. Anasema hapo jumla ni 600,000. Ili tu upige naye story angalau umpe milioni 3 kwa siku. Hapo andaa milioni 4, kwamba milioni 4 na 400,000 juu kama emergency. Sasa piga hesabu ndugu yangu, je, mtawezana? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba peponi tutapatiwa mizigo kama hii 80. Tufanyeni ibada tu. Surai akaja akasema amin. Huyu akaja akasema kwamba tukiachana na milioni 300 za mahari imezidi bei gani hadi sasa? Huyu akaja akasema kwamba makalio anayo na degree anayo, anachagua yeye tu ni kipi akitegemee kwenye maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba anachagua tu which come first, which comes first. Haya bwana, eti degree anayo na makalio anayo, so anachagua tu ni kipi afanye nacho, ni kipi akitegemee kwenye maisha yake. Kwa sababu kwamba kwani Uislamu ndo basi tena? Huyu akaja akasema kwamba kulikuwa kuna boya anaona peke yake raha hizi jamani. Huyu akaja akasema kama una nyumba ya urithi una kwamba unaweza ukagombana na ndugu zako walai. Huyu akaja akasema kisa huo mzigo, kwa sababu kwamba ni vita mzee, kwa sababu kwamba ukimaliza akili inarudi. Huyu akaja akasema kwamba tukumbukeni tu tukifa yanaliwa na wadudu yote hayo, tunabaki mifupa tu, tuweni na stara. Kwa sababu kwamba kweli kabisa dada, duniani ni mapito tu, mwili utakwenda kuliwa na wadudu. Kwamba tusahauliwe. Anasema Mungu atuongoze ise.